Bwana, kile kiatu cha Pilipili kilicho trendi bado bado amekivaa tena na katiza nao maeneo ya Mlimani City. Kile kiatu kilicho trendi
Kiatu cha dhahabu kipo Mlimani City sasa.
Washa washa.
Kiatu kipo Mlimani City.
Hebu niambie Pilipili, yaani kwanza ilikuwaje kwaje? Mbona watu wanadisi sana kiatu?
Sasa mimi ndo nashangaa wakati hichi kiatu ni pesa. Ni Wizara ya Madini ya Mheshimiwa Anthony Mavunde. Hicho hapo cha dhahabu bwana.
Watu wanasema mara wewe unatakiwa sasa hivi upate si mtu kukuvalisha na nini?
Hapo sababu sio mtu anayekuvalisha. Sababu wewe mbona unapendeza na uvalishwi na mtu.
Okay.
Kwa hiyo unatoka tu vizuri. Hapo hichi kiatu nimekichukulia Geita huko. Kwenye shule ya Geita.
Ni shilingi ngapi kwani? Ni shilingi ngapi kiatu hicho?
Hichi ni kama 150,000.
150,000.
150,000.
Hichi hapa.
Ila maneno mengi mara kiatu cha pilipili ni kama sola kwamba eti kikipigwa sana na jua kinawaka.
Washa washa.
MC Pilipili washa washa. Jamani, kiatu kimefika Mlimani City Dar es Salaam na MC Pilipili washa washa. Sasa hapa bwana, niko njiani bwana, naenda kwa Garabii kwa sababu nampigia simu hapokei, ameniahidi suti tatu na gala best look.
Okay. Okay. Okay.
Sasa nimeamua nikifika pale nakata hivi ndio ofisini kwake.
Okay. Basi ngoja nikusindikize baba kwenye kona afu mimi nirudi, au sio?
Bwana tatizo.
Kinapelekwa kwa Garabii.
Kinaenda kwa Garabii bwana, kiatu cha dhahabu. Na tunaenda bwana, mimi kama mwenyekiti wa watu wafupi Garabii, tutengenezee kibao chetu watu wafupi. Sasa kibao hichi kirefu hichi cha kina Zaylissa, wewe ndio unaweza kukiona vizuri, watu kama twiga. Sisi wafupi Garabii, kibao chetu kiko wapi? Sasa naenda huko, simu upokei, naenda Garabii.
Bwana, kile kiatu cha Pilipili kilicho trendi bado bado amekivaa tena na katiza nao maeneo ya Mlimani City. Kile kiatu kilicho trendi
Kiatu cha dhahabu kipo Mlimani City sasa.
Washa washa.
Kiatu kipo Mlimani City.
Hebu niambie Pilipili, yaani kwanza ilikuwaje kwaje? Mbona watu wanadisi sana kiatu?
Sasa mimi ndo nashangaa wakati hichi kiatu ni pesa. Ni Wizara ya Madini ya Mheshimiwa Anthony Mavunde. Hicho hapo cha dhahabu bwana.
Watu wanasema mara wewe unatakiwa sasa hivi upate si mtu kukuvalisha na nini?
Hapo sababu sio mtu anayekuvalisha. Sababu wewe mbona unapendeza na uvalishwi na mtu.
Okay.
Kwa hiyo unatoka tu vizuri. Hapo hichi kiatu nimekichukulia Geita huko. Kwenye shule ya Geita.
Ni shilingi ngapi kwani? Ni shilingi ngapi kiatu hicho?
Hichi ni kama 150,000.
150,000.
150,000.
Hichi hapa.
Ila maneno mengi mara kiatu cha pilipili ni kama sola kwamba eti kikipigwa sana na jua kinawaka.
Washa washa.
MC Pilipili washa washa. Jamani, kiatu kimefika Mlimani City Dar es Salaam na MC Pilipili washa washa. Sasa hapa bwana, niko njiani bwana, naenda kwa Garabii kwa sababu nampigia simu hapokei, ameniahidi suti tatu na gala best look.
Okay. Okay. Okay.
Sasa nimeamua nikifika pale nakata hivi ndio ofisini kwake.
Okay. Basi ngoja nikusindikize baba kwenye kona afu mimi nirudi, au sio?
Bwana tatizo.
Kinapelekwa kwa Garabii.
Kinaenda kwa Garabii bwana, kiatu cha dhahabu. Na tunaenda bwana, mimi kama mwenyekiti wa watu wafupi Garabii, tutengenezee kibao chetu watu wafupi. Sasa kibao hichi kirefu hichi cha kina Zaylissa, wewe ndio unaweza kukiona vizuri, watu kama twiga. Sisi wafupi Garabii, kibao chetu kiko wapi? Sasa naenda huko, simu upokei, naenda Garabii.
Bwana, kile kiatu cha Pilipili kilicho trendi bado bado amekivaa tena na katiza nao maeneo ya Mlimani City. Kile kiatu kilicho trendi
Kiatu cha dhahabu kipo Mlimani City sasa.
Washa washa.
Kiatu kipo Mlimani City.
Hebu niambie Pilipili, yaani kwanza ilikuwaje kwaje? Mbona watu wanadisi sana kiatu?
Sasa mimi ndo nashangaa wakati hichi kiatu ni pesa. Ni Wizara ya Madini ya Mheshimiwa Anthony Mavunde. Hicho hapo cha dhahabu bwana.
Watu wanasema mara wewe unatakiwa sasa hivi upate si mtu kukuvalisha na nini?
Hapo sababu sio mtu anayekuvalisha. Sababu wewe mbona unapendeza na uvalishwi na mtu.
Okay.
Kwa hiyo unatoka tu vizuri. Hapo hichi kiatu nimekichukulia Geita huko. Kwenye shule ya Geita.
Ni shilingi ngapi kwani? Ni shilingi ngapi kiatu hicho?
Hichi ni kama 150,000.
150,000.
150,000.
Hichi hapa.
Ila maneno mengi mara kiatu cha pilipili ni kama sola kwamba eti Kipigwa sana najua kinawaka.
Washa washa.
Washa washa. Bwana, kiatu kimefika Mlimani City Dar es Salaam na MC Pilipili washa washa. Sasa hapa bwana, niko njiani bwana, naenda kwa Garabii.
Okay.
Kwa sababu nampigia simu apokei.
Okay.
Ameniahidi suti tatu na Gara best look. Sasa mambo nikifika pale nakata hivi.
Okay.
Ndio ofisini kwake.
Basi ngoja nikusindikize hapa kwenye kona afu mimi nirudi, au sio?
Bwana tatizo.
Kinapelekwa kwa Garabii.
Kinaenda kwa Garabii bwana, kiatu cha dhahabu. Na tunaenda bwana, mimi kama mwenyekiti wa watu wafupi Garabii, tutengenezee kibao chetu watu wafupi. Sasa kibao hichi kirefu hichi kina Zaylissa, wewe ndio unaweza kuona vizuri watu kama twiga. Sisi wafupi Garabii, kibao chetu kiko wapi? Sasa naenda huko. Simu upokei, naenda Garabii.